Karibu Tuzo Online.
Wenzenu leo wametoka sare dhidi ya Kagera Sugar. Umeutazamaje kwanza mchezo dakika 90 ule? Watani zenu.
Mchezo wa leo nani Kagera Sugar vs Simba. Nimeutazama, ulikuwa ni mchezo mgumu kwao kwa sababu ukitazama Kagera kwa msimu huu wako vizuri zaidi, wanajitahidi, wanajikaza, wakikutana na timu kubwa wana performance nzuri. Ukitazama wachezaji wao mmoja mmoja wapo katika kiwango bora zaidi. Lineup ya beki yao ipo imara sana. Hata sisi tulipata nao tabu kama mchezo wetu tulicheza nao dhidi ya tulicheza nao huko kwao, tulitoa sare ya tulipata ushindi wa goli moja ambalo alituwakilisha Clement Mzize, na goli ukitazama matokeo yetu tulipata pointi 3, lakini mpira ulikuwa ni mgumu mno, matokeo yalikuwa ni magumu sana. Kwa hiyo Kagera Sugar ni timu nzuri, inapambana, inatafuta matokeo, na pia Simba imepambana kutafuta matokeo, lakini bahati haikuwa upande wao. Tumeona wachezaji wa Simba hawapo katika kiwango kile ambacho tuliowazoea watani wetu. Mmoja mmoja ukiangalia kama Kibu Denis, nasikia alipelekwa hadi Ufaransa kwa ajili ya mapumziko kidogo.
Kufanyaje Ufaransa?
Amepata mapumziko.
Kipindi gani cha alipelekwa bwana Uchebe? Kipindi gani?
Nimesikia hapa katika wiki mbili tatu mlizokuwa tumuoni kucheza, alipata mapumziko sio ya wiki mbili sio wiki tatu, akaelekea Ufaransa ili kujiweka sawa ili arudi katika ile fomu yake.
Huyu Kibu huyu unamjua Kibu?
Kibu unamjua wewe? Katafutiwa hadi mwalimu wa saikolojia. Maanake sijui kidogo dishi itakuwa linayumba.
Inayumba nani sasa tuweke sawa. Kuna yumba nani? Inamyumba Kibu.
Kibu, kwa sababu mtu
Kabisa fundi. Sasa amefunga katika mchezo fulani wa mwisho hapo walimtandika mtu magoli 5 pale CCM Kirumba.
na ndio hicho tumeambiwa mtu ametafutiwa mwanasaikolojia. Kapata mapumziko Ufaransa. Ufaransa unajua baba Ufaransa, Wazee wa shakoroshe.
Kwa kina Mbappe.
Unakula bata Ufaransa, unapata mapumziko. Ili mradi tu mtu arudi kwenye form, lakini mpaka leo yani asisikia la mkuu, yani sikio nini sio anasemaga yenyewe alisikii dawa sijui.
Alisikia dawa.
Yani unakuta mtu anatengeneza anapata nafasi kuzitumia hajui. Ana kiwango kibovu sana. Wachezaji wa Simba sasa hivi wapo katika kwa kuangalia tu kabisa.
Shida iko wapi? Nadhani shida iko wapi? Maana gap inakuwa kubwa, pointi kama 6 vile kuwafikia nyie.
Unajua
Ni mechi mbili
tuna point 6 sasa hizi, na unajua huu ni mzunguko wa pili, hii raundi ya pili. Manake tukiendelea kuzikusanya pointi vizuri sisi kama Young Africans tunaendelea kujitengeneza katika nafasi nzuri zaidi.
ya kuwa mabingwa.
Tunakaa ya kuwa bingwa ni lazima.
Bado kuna mechi nyingi bado.
Tuna gap la point 6 na ni ubingwa ni lazima.
Gap point 6, si mechi mbili hizo. Bado.
Sisi lazima tuchukue ubingwa.
Unajua mna kibarua dhidi ya Azam, si unafahamu? Kesho kutwa Christmas hiyo.
Wanalamba sisi wao ndio
Uliona shughuli iliyopita ile?
kesho tarehe 20, kesho kutwa tarehe 25 tunakutana nao, tutakudhihirishia ubora wetu.
Christmas pale. Chamazi pale.
Tutakuwa tujavaa jezi nyeusi na tutakudhihirishia ubora wetu. Kwa sababu jezi wamelalamika wanataka jezi wavae wao.
Hamtavaa jezi nyeusi.
Wanatangaza ili mradi jezi wavae wao, kesho tutakuta wamevaa nyeupe. Unaweza leo akasema wanavaa jezi nyeusi, aliyakuwa sisi tutaomba tuvae jezi nyeusi tukanyimwa kwa sababu ya kwao watakuvaa jezi nyeusi, wao ndio mchezo wao nyumbani, lakini wakabadilika uwanjani wakuta wamevaa jezi nyeupe. Ili mradi tu figisu figisu. Sasa jezi ndio inayocheza baba. Jezi ndio Mayele. Jezi sio Mayele.
Labda kuna namna fulani umeifanya. Maana ile jezi bwana tangia mtoka Club Africain shughuli ile siku mmeivua kule EF akafanya kitu.
Unajua katika maisha kila kitu kinakuwa na upendo wake, kwa sababu sometimes unakuta hata wewe kuna nguo ambayo unaipenda kuivaa. Kama ukitazama Manchester United kuna mtu alikuwa anaitwa Sir Alex Ferguson, alikuwa na koti lake akilivaa hilo, yani hilo akose point 3. Na ndio ilivyo sasa hivi kwa Young Africans. Tushajua upepo wetu, nafasi nzuri tunatengeneza, yani tunapata pointi 3 muhimu zenye kushiba kabisa. Tunakuwa makatili sana tukivaa jezi nyeusi. Sasa tukiwavaa jezi nyeusi, maanake unajua jezi nyeusi kuwa rangi nyeusi inawakilisha msiba, eh? Si unajua? Kwa hiyo sisi tunakuwa makatili sana. Yaani maadui kabisa asilia wale. Yeah. Ndio maana tukivaa jezi nyeusi tunakuwa wa moto mno, hatushikiki yani.
Sema Uchebe, ukikutana na Mgunda saizi kwenye hii round ya pili unamwambia nini?
Yeah.
Yaani una kitu gani unaweza kumshauri Mgunda?
Mgunda cha kumshauri.
Pep Guardiola mnene, mwamba mwenyewe kutoka kule Tanga kule.
Cha kumshauri Mgunda kazi haiwezi. Achie kiti, wengine wapate nafasi, watengeneze timu.
Performance ile. Performance.
Performance, tengeneza watu wanataka matokeo.
Sema kimataifa hawa ni balaa.
Kimataifa wao ni balaa, lakini raundi hii inayokuja tutaona balaa lao. Kwa watu waliopanga nao, kwa watu waliopangwa nao tutaliona balaa lao.
Raja Casablanca ndani.
Kama wao ni balaa, watu oneshe.
Si wanaenda pale, nasikia Raja na Simba ndo wanaenda kwenye ile kundi ile.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Mgunda anajitahidi. Mgunda yani ni kama mshereheshaji, bado hajawa kocha. Hajawa kocha maalum. Hata ukiangalia CV zake, Mgunda ni kocha wa kawaida.
Kwa mshindani wa Nabi ni nani?
Mshindani wa Nabi katika ligi ya Tanzania bara bado sijamuona.
Yaani timu makocha wote 16.
Hajazaliwa. Hajazaliwa bado. Yule anaitwa Profesa Nabi.
Yule na masiara.
Haitwi Nabi.
Makocha wote.
Ushasikia profesa? Ana vyeo viwili, cha profesa na cha ukocha. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye ni tuseme ni special kabisa. Huwezi kufananisha na mtu yoyote wa katika ligi hii ya Tanzania bara.
Sio Azam, sio Simba na nini.
Hakuna kumfananisha naye. Na ndio maana hata akienda nje mechi ngumu kabisa, muhimu, katupa matokeo.
Kwa mfano
Mgunda angepewa mechi kama mechi kama ile tunaenda kucheza Tunisia, angepewa Mgunda, unafikiri angepata matokeo?
profesa ni profesa.
Kama akashindwa kupata matokeo na Kagera Sugar. Kagera Sugar hao, wanakupaje ugumu, unashindwa kudili na Kagera Sugar kweli? Unang'ang'ania kumpanga Kibu Dennis, unampanga Kibu Dennis ambaye uwezo wake unaonekana unajizirisha kabisa, huyu kwa mtu anacheza mpira sawa Kibu, lakini kiwango chake kimeshuka. Kuna watu wakina Mzamiru Yassin yao hawafanyi vile ambavyo watu wanataka. Wewe unakuwa midfield, hauna hata goli. Upigi pasi za magoli, uchangamki uwanjani, umepooza, haufanyi zile. Mwangalie Stefan Aziz Ki. Akiingia yeye unajua kabisa kama kuna mwamba kaingia. Kizi inafunguka kama fungu yake anavyosema jina lake. Kizi inafunguka, watu wanapiga pasi za magoli. Pasi jana umeiona kwanza? Pasi ya hela nyingi uliona jana?
Pasi nani? Ila nani?
Pasi jana mliona?
Tuliona
Mliona pasi ya hela nyingi? Ile pasi ile yani katika mna milioni 7, milioni 7 na something.
ile pasi tu ile.
Pasi ya mamilioni.
Sema sasa pale Simba kwa mfano kama saizi dirisha dogo, mnaweza mkamchukua nani sasa?
Kwa Simba, kwa mimi first 11 ya Simba, kwa mchezaji ambaye tunaweza tukamsajili sisi kwa dirisha dogo hili.
Yaani chukua ile first 11 ile. Yakina first 11. Kama wawili watatu vile.
Kwa dirisha hili.
Dirisha dogo ile. Aanze kwenu first 11.
Kwetu sisi tunaweza mtu akaja labda aje tu kama kuna nafasi zingine za kufuafua soksi, lakini kwa kucheza mpira katika timu yetu, kwa kikosi cha Young Africans sasa hivi hakuna wa kumchukua. Tuseme sisi atatuofa nini? Kwa sababu wachezaji wetu wote hakuna ambaye tunamdai. Sio wanaoanza mpaka wanaoingia bench. Mechi ndogo
Lakini Simba ndio inaongoza kuwa kufunga magoli mengi.
ameshinda goli 8, tumempangia kikosi cha pili tumeshinda goli 8. Si ndio?
Kwenye mechi gani? Ile Azam Sport.
Si hizi kombe la nanio?
La Azam Sports Federation Cup.
Tumewapangia FA, tumewapangia kikosi cha pili, tumeshinda goli 8. Wamemtumia Moses Phiri, tumempangia Clement Mzize, kashinda goli 4. Moses Phiri kashinda goli 4, sisi tumeshinda goli 4. Wameshinda goli 8, tumeshinda goli 8. Nani unamdai katika kikosi chetu cha Young Africans? Hakuna kikosi ambacho cha Young Africans hakuna mchezaji wowote ambaye unaweza ukamdai kwa sasa hivi. Wachezaji wote performance yao wanajituma, unaona kabisa wachezaji wanacheza kwa kupambania kitu, wanatafuta kitu fulani. Tunatafuta tukae katika nafasi nzuri, na sio hii tu katika ligi ya Tanzania mpaka kimataifa. Safari hii wakae kwa mkao wa kutulia kabisa. Wajipange, Simba tuko vizuri sana.
Uchebe beki leo anaweka kambani Inonga, mchezaji ambaye alikuwa anasemekana chini chini kwamba Yanga mnammezea mate kweli kweli.
Inonga ni beki mzuri. Inonga ni beki mzuri katika ligi, anafanya vitu vizuri, upasiaji anajua kupasia, anahamisha mali, inafika kwa wakati sahihi. Kama amejituma kasaidia kupata pointi moja ya sare ya suluhu ya goli 1-1, goli la pekee kabisa kutoka kwa Inonga. Kwa Inonga tumi ni mchezaji mzuri, ana performance nzuri uwanjani, anajituma, mikimbio mizuri, anakaba vizuri. Lakini ukishaona mpaka beki anakuja kushinda, maana yake maarifa ameishiwa. Kocha maarifa ameishiwa. Yaani mpaka beki anakuja ana save mpate suluhu. Beki ana save mpate suluhu. Kocha ameishiwa maarifa.